Niwashukuru sana sana sana, lakini kabla sijawaaga, unajua mimi nimesema niliyokuja kuyafanya asubuhi hii, lakini mbunge hajaniambia tuliyoyafanya ndani ya jimbo lake. Kwa hiyo kabla sijawaaga nitampa mbunge atuambie yaliyofanywa na serikali ndani ya jimbo lake. Lakini kabla sijampa mbunge, naona mabango hapa. Wanasema Rais Samia mtetezi wa wanyonge, sisi wazabuni tunadai hospitali ya wilaya ya Kalambo Tanzania shilingi bilioni 38 toka 22, tunaomba msaada wako. Tumesikia. Na mwingine ni bango hilo hilo limeandikwa mara mbili. Tumewasikia, sawa, tumeyaona. Sasa Mheshimiwa mbunge, karibu sana. Kwa ufupi tuambie yaliyotendeka ndani ya jimbo lako.
Mheshimiwa Samia Suluhu oye! Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Rais, yangu ni shukrani. Hakika umefanya kazi nyingi sana katika wilaya ya Kalambo na taifa la Tanzania kwa ujumla. Fedha ambazo tumepokea kwa wananchi wa Kalambo, ukianzia swala zima la barabara, tunajivunia ujenzi wa barabara wa kutoka Matai kwenda Kasesha boda ambayo itakuwa ni ukombozi mkubwa kwa taifa letu. Sasa hivi zimetengwa jumla ya bilioni 36 kutoka Matai kufika Tatanda ikiwa awamu ya kwanza. Lakini kwa awamu ya pili zimetengwa jumla ya bilioni 37, tunaenda kumaliza barabara mpaka kufika Zambia. Mheshimiwa Rais, upande wa barabara pia ni kwa vile hukupata nafasi ya kutosha, naomba nipongeze kazi kubwa nzuri ambayo imefanywa na ndugu zetu wa TARURA. Imejengwa daraja ambalo ikikupendeza Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuacha alama, naomba uturuhusu tuite jina lako wewe. Imejengwa daraja ya jumla shilingi bilioni 1.5. Kwa nini tunaomba tuite jina lako wewe? Daraja hili limekuwa ukombozi mkubwa. Akina mama wengi walikuwa wanakufa wakiwa wanavuka kwenda kufuata huduma ya afya. Sasa inabaki ni historia. Zawadi gani tukupe kama sio kuita jina lako wewe kwa ukombozi mkubwa ambao umefanyika, Mheshimiwa Rais? Lakini pia naomba niendelee kushukuru kwa kukubali kwako kujenga barabara kwa kiwango cha lami kutoka Laela kuja kukutana na hii barabara inaenda Zambia. Hakika itakuwa ni ukombozi mkubwa na sisi kuweza kwenda boda, lakini kwenda bandari ya Kasanga. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais, naomba nishukuru kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Nakumbushwa kwamba ni bilioni 5.5, lakini kwa najua ni bilioni 5.1. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo tunaomba tushukuru ni namna ambavyo umewakumbuka wakulima na hasa wakulima wa mahindi. Umeweza kukubali fedha ziongezeke za kununulia kilo moja kwa vijijini kwa shilingi 600 na shilingi 650 kwa mjini. Ombi langu kwako mama, tunaomba ikiwezekana iwe 600 vijijini, vituo vya mjini 650 na NFRA iwe shilingi 700. Utakuwa umetusaidia sana. Wananchi wote wanasubiri kauli yako Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, kama hiyo haitoshi, sisi wananchi wa Kalambo tunakushukuru sana. Umeweza kutuidhinishia jumla shilingi milioni 300 kwa ajili ya kujenga soko la watu wetu. Lakini tulikuwa tumeomba tupate stendi ya kisasa nzuri, hatuhitaji fedha nyingi sana. Tukipata shilingi milioni 500 tutajenga soko, tutajenga stendi ambayo itaweza kusaidia watu wetu. Hakika mama, tunachokuahidi sisi ni kura zote kwa 2025, lakini tunaanzia 2024. Hatupotezi hata kitongoji kimoja. Kama kuna mtu ambaye anadhani atapata hata kitongoji kimoja, sio kwa Kalambo, labda kama mimi sipo, labda kama hatupate ushirikiano kutoka serikali kuu. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba pia nishukuru sana sana kwenye hospitali yetu ya wilaya. Nilikuwa naongea na naibu waziri, sasa hivi Friji kwa maana ya mochwari ziko njiani, ndani ya mwezi huu zitakuwa zimefika kuondoa adha ambayo wananchi wetu wamekuwa wakipata pale tunapopatwa na misiba. La mwisho, lakini sio kwa umuhimu, sisi wananchi wa Kalambo tunajipenda. Tumeanza ujenzi wa ofisi yetu ya chama ya wilaya CCM. Tumejitahidi mpaka sasa hivi tumejenga kwa asilimia zaidi ya 70. Ikupendeze mwenyekiti wetu wa chama, tuongezewe nguvu ili na sisi tuweze kukamilisha ule ukumbi wetu ikiwa chanzo cha mapato, lakini tukifanya mikutano yetu ya chama tufanye kwenye ofisi zilizokamilika. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo yuko hapa. Historia na literature inaonyesha kwamba kahawa iliyokuwa inapatikana nzuri Tanzania ilikuwa inatoka Kalambo, na ukipata nafasi ukienda, kuna mtumishi amepanda kahawa nzuri kweli kweli. Pamoja na skimu ya umwagiliaji tunayo ya Legeza Mwendo na Selengoma. Tuombe Mheshimiwa Rais pesa zipatikane ili hakika wananchi wa Kalambo ambao hawahitaji kuhimizwa wako tayari kwenda kufanya kazi mvua zikinyesha, na wakati wa kumwagilia tuweze kufanya kazi, tuweze kujenga taifa lako. Asante sana kwa kunisikiliza Mheshimiwa Rais, kila la heri.
Asante Mheshimiwa Mbunge. Mawaziri wako hapa wamechukua yale yote yaliyoombwa, na kwa yale yanayowezekana katika mwaka huu wa fedha, basi mkiwa bungeni utawaona mawaziri na mmoja mmoja atakupa mrejesho, au wabunge wote wa huku mtamwaona mawaziri watakupeni mrejesho kwa yale yanayowezekana. Lakini kuna lile moja la daraja. Mimi naomba sana, kuna mwanamke mwingine alifanya kazi kubwa sana wakati wa kutafuta uhuru wa nchi hii, naye ni Mama Maria Nyerere. Iteni hilo daraja kwa jina lake. Iteni hilo daraja kwa jina lake. Alifanya kazi nzuri sana ya kumtunza baba yetu na kumpa nguvu, akatutafutia uhuru. Sasa katika karne hii, basi hiyo itakuwa moja ya zawadi yake. Mengine yatafanywa mbele huko, wananchi wakija wakihisi nami nimefanya kazi nzuri, wataita hilo jina mbele huko. Kwa sasa hivi tuchape kazi, tuwaheshimu waliotupita nyuma yetu. Mengine yote ndugu wananchi tunayabeba na tutakwenda kuyafanyia kazi. Nimeahidi kazi yetu ni kuondoa changamoto za wananchi. Kwa hiyo tutakwenda kuzifanyia, lakini muwe na subira. Maendeleo ni hatua. Maendeleo ni fedha ndugu zangu. Kwa hiyo pale tunapopenyeza vitozo vidogo vidogo vile vya halali, lipeni hivyo vitozo ili tukusanye tuweze kuwarudishia, tujenge mabarabara, tujenge hayo madaraja, mashule na mambo mengine mnayoyaomba hapa, kwa sababu hakuna serikali inayoendeshwa kwa pesa zingine zozote isipokuwa pesa za kodi za wananchi wake, michango ya wananchi wake. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, lipeni, kubalini kulipa, msiwe wakorofi wa kujenga taifa letu. Taifa letu litajengwa na kodi zetu. Niwaombe sana, lipeni kodi za serikali ili tuweze kuleta maendeleo. Baada ya kusema hayo, ni washukuru. Lakini mbunge aliposema hakuna kitongoji kitakachopotea, niliona bendera chache sana zimenyanyuka kule nyuma. Nikajiuliza kuna nini hapa? Shamra shamra niliona hapa mbele watu wa hamasa na viongozi hapa. Kule wananchi wamesita wanaangalia. Sasa mimi naomba niwaulize wananchi, ili tupate maendeleo ya kutosha, mtapoteza vitongoji? Niwasikie tena wananchi kwa sauti. Vitongoji vyote kwa chama gani? Vitongoji kwa... Nawashukuru sana, nawashukuru sana, asanteni sana. Mungu awabariki, asanteni.